Al Amnu TV.
Ifika siku ya leo ya Jumapili sawa na tariki 27 za mwezi mtukufu wa Shaabani mwaka wa 1444. Waislamu ndugu zangu, mimi niko na shauku ya kuweza kuidiriki Ramadhani, na wewe ndugu yangu, na wewe una hamu ya kuweza kuidiriki Ramadhani, lakini mpaka sasa bado tuko tunamlilia Allah na tunambembeleza Allah tuweze tuifikishe, au Mwenyezi Mungu atufikishe ndani ya huyo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bado Ramadhani tuko tunaiimba, bado tuko tunaisema masha Allah, Ramadhani Ramadhani. Na leo ni 27, leo ni tariki 27 za mwezi wa Shaabani. Waislamu tunabakiza bado siku mbili mbele yetu, ima bado siku tatu mbele yetu. Je, tutadiriki Ramadhani? Ni swala tunajiuliza. Je, mimi ambaye niko hai na wewe mama yangu, kaka yangu, mzee wangu, tutaidiriki Ramadhani ya huyu mwaka? Hili ni swala ambalo tunalimwachia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Bali tukisema Allahumma balighna Ramadhan bil amni wassalama wal afia. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba utuwezeshe tuifikie Ramadhani aliyakuwa tukiwa na afya njema na swiha iliyokuwa salimu ya Rabbul Alamin. Waislamu, mada yangu nakuja kuzungumza baraka zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa kama tutaufikia Ramadhani, ikiwa kama Allah subhanahu wa ta'ala atatuwazima nguvu na uwezo na pumzi kuidiriki Ramadhani, basi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kunapatikana baraka nyingi nyingi tu sana. Wa akramna jalla jalaluhu wa manna alaina subhanahu wa ta'ala bi an balaghana hadha ash-shahru al-azim. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ikiwa kama atatukirimu na katuneemesha kuweza kufika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mwezi ambao unajifanana tabia yake, ni mwezi ambao unapatikana mazuri ndani yake. Huyo mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kumlilia Allah, ni kumwomba Allah, ya Allah niwezeshe Mwenyezi Mungu, ya Allah na kuomba unipe afya njema niweze kuidiriki Ramadhani ili niweze kupata baraka ndani yake ya Rabbul Alamin. Wa hadha shahrul mubaraka, na huyo mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa baraka. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani inayo majina mengi. Muislamu tunaweza tukauita ni mwezi wenye baraka, ni mwezi wa Qur'ani, ni mwezi wa subra, ni mwezi wa mafakiri kama jinsi walivyoandika wana wazuoni, ni mwezi wa kusaidizana, ni mwezi wa huruma. Ndio Ramadhani hiyo Waislamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika maneno mazuri, atakum shahrun Ramadan, huyo mwezi wa Ramadhani unakujieni, huyo mwezi wa Ramadhani unagonga mlango, unatufikia punde. Wa hadha shahrun mubarak, na huu ndio mwezi wenye baraka, na huyu ndio mwezi wenye baraka. Wa hadha shahrun farada Allahu alaykum siyama, ndio mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha, ndio mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala katulazimisha tufunge siku 30. Ni mwezi pekee, mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni mwezi ambao tuftahu fihi abwabu samaa, ndio mwezi pekee ambao milango ya mbingu inafunguka. Waislamu, Ramadhani ikifika milango ya mbingu yote inafunguka. Wanayasema wana wazuoni, milango ya mbingu hufunguka katika sehemu tatu au katika masiku matatu. Moja miongoni mwa siku ambazo milango ya mbingu hufunguka ni yaumul ithnaini, ni lendi.
Ni siku ya kwanza, ni siku ambayo panapatikana swaumu, masha Allah. Hiyo siku ya Jumatatu milango ya mbingu hufunguka, masha Allah. Wa yaumul khamis, na jeudi, na ni siku ambayo kunapatikana swaumu, na hiyo siku milango ya mbingu hufunguka. Na siku ya mwisho ni siku ya Ramadhani, ni siku ya Ramadhani milango ya mbingu hufunguka. Muislamu, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahumma balighna Ramadhani ya rabbal alamin. Ya Allah, tunakuomba tufikishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu, milango ya mbingu hufunguka. Tizama mwanadamu pindi anapofariki, nafsi inapotoka, ikiwa kama ni nafsi nzuri ya mcha Mungu, ni nafsi ambayo ilikuwa inamtambua Allah subhanahu wa ta'ala, Malakul mauti anaichukua nafsi yako, anaipandisha, inakwenda nafsi yako mbinguni. Malaika ambao wanapatikana katika anga, malaika wanamuuliza malakul mauti, hiyo nafsi ni ya nani hiyo? Hiyo nafsi mbona ina harufu nzuri, inanukilia manukato mazuri, ni ya nani? Waislamu, malakul mauti anawajibia malaika wenzake, anawaambia hii ndio ile nafsi ambayo iliitika wajibu wa Allah, hii ndio ile nafsi ambayo ilimtii Allah, hii ndio ile nafsi ambayo ilifunga somo Ramadhani, hii ndio ile nafsi ambayo ilikuwa ni mwepesi wa kuwasaidia watu. Basi milango inafunguka ya mbingu. Waislamu, nafsi nzuri, Waislamu, nafsi nzuri, milango inafunguka. Na kama ni mtu mbaya, nafsi inapanda. Malaika wa mbinguni wanamuuliza malakul mauti, wanamwambia ya malakul mauti, hiyo nafsi ni ya nani? Mbona nafsi ni chafu, ina harufu mbaya? Waislamu, jibu la malakul mauti anawaambia malaika wenzake, hii ni ile nafsi ambayo ilikuwa ni yenye jeuri duniani. Hii ndio ile nafsi ambayo ilikuwa inatolewa adhana, yeye yuko chini ya gari anapiga spana. Hii ndio ile nafsi ambayo mwanamama inatolewa adhana, mama yuko kwenye kitchen dawa na kitchen party, muda wa alasiri unampita, muda wa dhuhuri unampita mwanamama. Hii ndio ile nafsi mbaya, inafungwa milango ya mbingu. Waislamu, Allahu akbar, Allahu akbar. Waislamu, Ramadhani inapowasili, inapofika, milango ya mbingu hufunguka. Ya Rab. Waislamu, kwa nini milango inafunguka ya mbingu? Ni mimi na wewe tujihimize kuinua mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukainua mikono kwa Allah, ya Allah, ndo Ramadhani imeandama, ya Allah, ndo Ramadhani imefika, natarajia msamaha wako Allah, ya Allah, ndo Ramadhani imefika, mimi nina maisha magumu Allah, mimi nina maisha magumu Allah. Unainua mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo mbingu zinafunguka Waislamu. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hushusha malaika duniani Waislamu. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hushusha malaika Waislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, malaika wanakuwa wengi duniani. Hizi ndio zile baraka ambazo tuko tunazizungumza Waislamu. Ni Allah subhanahu wa ta'ala kutufungulia milango ya pepo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio baraka za Ramadhani tunaanza kuzipata. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hutushushia malaika. Malaika tunatembea nao ni wengi. Ni ajabu kubwa sana kumuona Muislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani anashindwa kumtaja Allah. Mwanadamu anashindwa kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu, tusichoke kumuita Allah, na jina ni kubwa, na jina ni kubwa, ni jina la Allah, la Allah. Mwanadamu unatembea barabarani unamuita Allah, ya Allah, huku malaika wanasikia jina la Allah, wewe bin Adam unalitaja, malaika wanamshushia sauti Allah, ya Allah, huyu kiumbe wako bado yuko na kuita, kuna nini Allah? Mwenyezi Mungu anamwambia malaika, huyo ni mja wangu, msikilizeni, huyo ni mja wangu, mfateni polepole, mtamsikia. Wewe bin Adamu umeweka sehemu, masha Allah, unamwita ya Allah, ya Allah, huku malaika wanasema Allah, huyu mja wako bado anakuita wewe, kuna nini? Mwenyezi Mungu anamwambia malaika, msikilizeni, labda kuna shida anataka kuniomba mimi Allah subhanahu wa ta'ala.
Hizo ni baraka zinapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani baraka zingine, ay watughlaqu fihi alabwabu aljahim, milango ya moto yote inafungwa. Waislamu, milango ya moto yote inafungwa. Allahu akbar. Na milango ya pepo yote inafunguliwa. Baraka bado tunazipata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alafu kisha Muislamu anacheza na Ramadhani. Wewe Muislamu, kaka yangu, wewe mama yangu, acha kucheza na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Milango ya pepo inakuwa wazi na milango ya moto yote inafungwa. Na sio hivyo hivyo tu, mashaitani yote hufungwa minyororo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alafu Muislamu unacheza na Ramadhani yako. Wewe Muislamu, ni chance, ni bahati, ni bahati bado uko hai. Ni nafsi ngapi ambazo tulizizika juzi na jana na leo zimeenda kwenye udongo, masha Allah. Ni nafsi ngapi ambazo zilifariki na wale mauti kule makaburini wanapiga kelele. Waislamu, pindi Ramadhani inapoangaa, Ramadhani pindi inapofika, nafsi za waumini kule makaburini zinapiga kelele, zinamwambia Allah, ya Allah, ya Allah, turudishe duniani na sisi tukaidiriki Ramadhani. Ya Allah, tupe fursa japo dakika moja twende duniani tukafunge saumu ya Ramadhani. Waislamu, wallahi hizi ni nafsi ambazo zimelala kule makaburini, ni nafsi za waumini, ni nafsi za Waislamu, zinapiga kelele, zinamwambia Allah, turudishe twende duniani. Lakini mimi na wewe tuko hai, masha Allah, lakini mimi na wewe tuko hai. Lakini Muislamu hatuwezi kuona baraka ambazo zinazopatikana. Viumbe vimelala makaburini, wanapiga kelele, wanamwambia Allah, turejeshe duniani tukapate baraka za ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu, atakum shahrun Ramadhan, unakujieni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Waislamu, unatujia mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini la ajabu, la ajabu na matatizo. Unakutana mimi na ndugu yangu bado tungaliki na magomvi, bado tungaliki na magomvi, na Ramadhani kunabakia siku mbili siku tatu, lakini mimi na rafiki yangu tulishwana. Tulishwana nini? Labda maisha ya kidunia ndio yalitupelekea mimi naye kugombana. Bado tunapitana wima maskini, na Ramadhani inafika. Atakum shahru Ramadhan, inakujieni Ramadhani. Kina mama wa Kiislamu, kina mama wa Kiislamu, badilikeni kina mama wa Kiislamu. Enyi wa kina mama ambao leo mmejaa misikitini, enyi kina mama ambao mnajaa katika maukumbi ya kheri, badilikeni, badilikeni. Na ikiwa kama hamtobadilika, na Allah hatobadilisha hali ya Burundi. Kina mama wa Kiislamu wa Burundi, badilikeni sawa na tabia ambazo tunazidiriki kwa macho yetu tunaziona, na mnakemewa kila siku mashehe na maimamu. Kina mama wa Kiislamu bado hamjabadilika, mnajifunga katika manguo ya jilbabi. Ona leo, tizama leo jilbabi na niqabu inakuwa ni fashion, inakuwa ni nguo za kawaida, inakuwa ni nguo za kawaida. Kina mama nyie, Allahu akbar. Sijui Waislamu, sijui tutasema aje, tutawalingania kina mama aje na wataelewa aje kina mama wa Kiislamu. Leo kina mama ambao wengi wao wanavaa niqabu na jilbab ndio kina mama ambao ni waharibifu. Subhanallah. Waislamu, Ramadhani inakuja. Waislamu, Ramadhani inakuja. Kina mama, hizo nguo ambazo mmeonekana leo katika kikao cha kheri, na ndio zionekane ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndio zionekane baada ya Ramadhani. Waislamu, shahru Ramadhanu alladhi unzila fihi alquran, ni mwezi ambao Allah aliishusha Qurani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hapa tutafika, tutasikia baraka za Qurani Waislamu. Enyi kina mama na enyi kina baba, kaka zangu ambao bado mnavaa mavazi ya maajabu, kaka yangu ambaye bado ungaliki unavaa mavazi yako na vichapo vya watu, sura ya mtu, ngo unakuja kusali msikitini na ulivaa t-shirt ambayo ina picha ya mtu fulani, ngo unakuja katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Alafu wewe ndio unasema ngo niko naiandaa Ramadhani. Unaiandaa Ramadhani aje kaka yangu wa Kiislamu? Bado mashehe wanakulinganieni, tizameni vichwa vyenu, nywele zenu zimeshinda zingine, nywele zimepaa kijana. Wewe kijana, ni vitu gani na dunia kijana? Hivi ni vijana wangapi ambao wamelaana kule Mhanda? Ni vijana wangapi ambao tuliwazika kwa macho yetu? Ni rafiki yako, ni kaka yangu, ni ndugu yangu, ulikuja kumzika mkubwa wangu. Wewe kijana wa Kiislamu. Kile tunacheza na dunia yetu. Leo tunacheza na dunia yetu leo. Atakum shahru Ramadan, unakujieni mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa huwa shahru mubarak, na ni mwezi wenye baraka, na ni mwezi wenye baraka. Moja miongoni mwa baraka Waislamu, moja miongoni mwa baraka zinapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Waislamu, jambo la kwanza ni Allah subhanahu wa ta'ala kutufaradhishia, ni Allah subhanahu wa ta'ala kutulazimisha sisi tuweze kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun. Ndio lengo la Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Allah anauleta mwezi mtukufu wa Ramadhani, la'allakum tattaqun. Tena Allah subhanahu wa ta'ala kawaangazia, tena Allah subhanahu wa ta'ala kawaita waaminifu, enyi ambao mlimwamini Allah subhanahu wa ta'ala, nyie kina mama waaminifu na nyie kina baba waaminifu, mmelazimishwa na Allah, mmelazimishwa na Allah, na huyo ni wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama jinsi Allah alivyopiga kelele katika nyumati zilizotangulia, na wao walifunga Waislamu, na nyumati zilizopita wallahi walifunga na waliuitika Ramadhani kwa wito, masha Allah. Na sisi masha Allah tuitika Ramadhani. Hii ni faradhi, hii ni faradhi, hii ni lazima. Waislamu ni lazima tuitike. La'allakum tattaqun, ni ili tupate kuwa wacha Mungu. Islam, Ramadhani kama inakuja ni ili watu wabadilike, ni ili watu watubu, ni ili watu warejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La'allakum tattaqun, ni ili tupate kuwa wacha Mungu ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Sababu Ramadhani ikija, baadhi ya watu wengi, ima Waislamu wengi huwa wanakuwa ni wacha Mungu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio unakutana watu wanasaidizana, ndio watu wanatembeleana, ila mabada Ramadhani vyote vinaisha, vinaenda na Ramadhani. Kwa nini Waislamu? La'allakum tattaqun, ni ili watu wapate kuwa wacha Mungu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nyie kina mama, vaeni nguo za kuwaenea. Nyie kina mama, muheshimuni Allah subhanahu wa ta'ala. Nyie kina mama, nyie ndio mnafanya matatizo katika mji wetu wa Bujumbura. Nyie kina mama leo kama zina, leo kama watu wanazini vijana, ni nyie kina mama ndio mnasababisha. Nini? Moja, mlikataa kujiheshimu, mlikataa kujihifadhi. Leo kama mngelijihifadhi kwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nabiyyu qul azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna, ewe mtume, waambie wake zako, waambie watoto wako, waambie waaminifu wanawake wafanye nini ya Allah? Yudnina alayhinna min jalabibihinna, washushe nguo zao, wateremshe nguo zao. Nyie kina mama wa leo, mavazi yenu leo yako aje? Leo kina mama wa leo, mavazi yenu leo yako aje? Mnakwenda aje mabarabarani? Leo vijana leo wanatoa macho. Wewe ndio umesababisha, wewe mwana mama wa Kiislamu, wewe kaka wa Kiislamu, vaa mavazi mazuri. Ya bani adam khudhu zinatakum inda kulli masjidi. Wewe kaka wa Kiislamu, wewe mzee wa Kiislamu, vaa mavazi mazuri, vaa mavazi ya kukuenea mazuri, mzee wa Kiislamu. Unakutana vijana wa leo wanabanisha mavazi yao, wanayabanisha. Unakutana wazee wa leo, unakutana mzee yuko na miaka 60 na wallahi, unakutana mzee yuko na miaka 60 na unakutana mzee bado angaika anavaa ngokoti na kravati. We mzee ni vitu gani wewe? Kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ungekuwa unavaa koti, uvaa koti na kravati tena mzee. Vitu gani wewe mzee? Tena miaka yako hii yote nini? Ni kukosa heshima na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, baraka za ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, miongoni mwa baraka zingine Waislamu ni Allah subhanahu wa ta'ala kushusha kitabu Al-Qur'anul Karim. Allahu akbar. Ma'al asafi shadid, unakutana leo Qur'ani, leo vitabu ambavyo leo ndo kitabu kitakatifu hichi Waislamu, hichi ndo kitabu, ndo stati yetu hii, hii ndo stati hii, hii ndo sheria Allah subhanahu wa ta'ala ametushushia stati yetu, ndo sheria yangu mimi Muislamu Masud na wewe mwanadada baba, tufuate Qur'an. Ila leo tumeponda sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tumeponda sheria za Allah. Leo tumeponda sheria za Allah.
Moja miongoni mwa sheria ambazo tulizikanyaga na tuzitaki, mirasi. Waislamu, mirasi leo tumekataa, leo tumekataa sheria ya Allah, mambo ya mirasi hapana, Qur'ani hapana. Leo tunaenda serikalini kwenye wapi? Tribunal, tunakugawa pasu pasu sawa sawa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Mwanaume achukue mafungo mawili, mwanaume achukue mafungo mawili. Huyo ni Allah ndio kagawa mirasi, ila kina mama, ila wazee wa Kiislamu leo tumeponda sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni Qur'ani, ni Qur'an ndio stati yetu hii. Hii ndio sheria ambayo tunaitembelea, lakini Waislamu leo tumeiponda, leo tumekitia leo Qur'ani chini. Waislamu, miongoni mwa baraka hizi, baraka za ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na sio hizo hizo tu, baraka bado ni nyingi sana. Ndani yake kuna salatu tarawih, na malizia na tarawih. Waislamu, hizi baraka ambazo leo tunaziona lakini tunazipuuzia. Waislamu, salatu tarawih leo tumeipuuzia. Leo tarawih leo inakuwa ni ya imamu na bilali wake msikitini. Wengine wamechoka. Waislamu tumechoka, siku mbili tatu siku tano tumekimbia tarawih na tarawih, na wengine wanakuja wanasali rakaa 8. Na mashekhe zangu hapo watanikosoa, ima labda watanambia kama hiyo tarawih ya rakaa 8 ni tarawih wala si tarawih. Waislamu, ndugu zangu Waislamu, Mtume swalla salam anasema man qama Ramadan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yule ambaye atasimama usiku wa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani imanan, kwanza kwa imani ukakubali, ay wahtisaba, na ukawa na matarajio mazuri ya kwamba mimi nasali salatu tarawih nyuma ya imamu nitalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, hakuna rakaa 8 katika salatu tarawih. Sali raka 11. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisali raka 11, au katika riwaya bwana Mtume alisali raka 13 katika uhai wake, masha Allah. Muislam, sali tarawih, na muanzilishi wa salatu tarawih ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hizo ni itikadi za Mashia. Mwenyezi Mungu awalani Mashia, Mwenyezi Mungu awalani Mashia. Wanakuja na propaganda za kuwaonesha watu ya kwamba sala tarawih ni sala ambayo ni sala ya bid'a, ni sala ya uzushi, imeletwa na Umar. La, Waislamu, mwanzilishi wa salatu tarawih ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujihimize na kusali tarawih. Jihimize mzee wangu, kaka yangu, kaka yangu, jihimize na kusali salatu tarawih. Ramadhani sio mwezi wa kuchoka sababu nimekula sana, nimechoka, siendi kusali. Hapana. Muislam, toka jasho kwa ajili ya Allah, toka jasho kwa ajili ya Allah. Simama nyuma ya imamu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu tunakuomba utujalie, utufikishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu tunakuomba utusamehe ya Rabbul Alamin. Ikiwa kama utatuchukua leo tukafariki, Allah tunakuomba tu basi, Allah tunakuomba uturidhie birahmatika arhamar rahimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Amnu TV.